Kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Narudi kwenye mada sasa.
Naam.
Abdullah ibn Mas'ud ndiyo anasema hivi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule alipo kaburini yu hai, na Mtume anaona popote pale walipo umati wake.
Sallallahu. Naam.
Mtume anayaona mambo yao na anasikia maneno yao, na yoyote anayetoa salamu kumsalimia Mtume, basi ile salamu inamfikia Mtume na Mtume anairejesha.
Sallallahu. Naam.
Haya ameyasema Abdullah ibn Mas'ud katika kitabu, kaangalia katika kitabu Al-Mafahim yajibu an tusahahu,
Naam.
kwamba Mtume wetu Muhammad sallama kila anapokwenda asema inna Allaha malaikatu sayihin fil ardi yubalighuni minni ummati salam, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao malaika ambao amewasambaza ardhini. Wale malaika zao wanaangalia nani anayetoa salamu kumfikishia Mtume.
Salam.
Akitoa salamu hiyo, wao wanaichukua moja kwa moja wanampelekea Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Mtume Muhammad na yeye anarejesha salamu.
Naam.
Haya ameyasimulia Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo tuna imani hapa tulipo hapa, Mtume wetu Muhammad dhahiri anatuona, na haya tunayoyafanya anayasikia.
Naam. Sallallahu. Naam.
Salamu tunazozitoa za kumhusu yeye Mtume Muhammad anazisikia na anajibu.
Naam.
Abdullah ibn Mas'ud hadithi nyingine amepokea kwa Mtume, Mtume anasema hayati khairu lakum wa wafati khairu lakum.
Naam.
Hayati khairu lakum lianna Allah ta'ala yaqul wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Wa wafati khairu lakum lianna a'malakum turidu la yawmul ithnain wa yawmul khamis. Fa idha ra'aytu khairu ahmadullah wa idha ra'aytu shar astaghfirtu lakum. Mtume anasema kuwepo kwangu mimi Mtume ni bora kwenu nyinyi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hawezi kuwaadhibu walioamini madamu Mtume Muhammad bado yupo. Lakini hata nikiwa sipo, nikiwa nimekufa, bado kufa kwangu ni bora kwenu nyinyi, kwa sababu matendo mnayoyatenda mimi Mtume Muhammad sallama ninaletewa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Nikiona mmefanya vizuri na msifu Mwenyezi Mungu na mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nikiona mmefanya vibaya na kuombeni msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu.
Mtume Muhammad ni muombezi wetu.
Sallallahu. Naam.
Mtume Muhammad, Allah ndiye muombezi, Allah.
Allah ndiye mwombezi, Allah. Mtume Muhammadi, Allah ndiye mwombezi.
Allah, Mtume Muhammad, Allah ndiye muombezi, Allah.
Mtume Muhammadi, Allah ndiye mwombezi, Allah.
Mtume Muhammad afdal anbiyai wal mursalin, ndiye mbora wa mitume anbiya, lakini pia ndiye mbora wa mursali.
Sallallahu. Naam.
Kwa hivyo sisi ndio umati Muhammad.
Sallallahu.
Inatakiwa tujifahari sana kwa kuwa umati Muhammad, na tuna imani kwa sababu tumeilinda na kuifuata, kuienzi heshima ya Mtume Muhammad.
Sallallahu. Sallallahu.
Wallahi Mtume hawezi kutuacha hivi hivi. Tutaingia katika kundi la wale ambao tutakiombewa na Mtume.
Sallallahu.
Sisi na wale ambao wanaofanya jitihada kukusanya watu, na sisi tunaokubali kukusanyika, wote tutaingia katika uombezi wa kuombewa na Mtume Muhammad. Wapo watu leo, usiku wa leo, rekodi zao zitakuwa ni mbaya. Kuna wengine rekodi zao za leo wako kwenye makasino ya aina mbalimbali. Wapo wengine rekodi zao za leo wapo kwenye anasa za aina mbalimbali. Lakini sisi rekodi yetu ya leo tumekaa hapa katika viwanja vya Masjid Rahmani Magera kwa ajili ya kummadihi Mtume na kuhusiana habari njema. Tuna imani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa nayo hoja na tutakuwa na mambo ya kuweza kuyasimulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata shifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.